Namwachaje huyu msichana hivi? Hebu muangalie kikawaida, nimwache huyu dada alafu yani huyu hata ndoa ziishie leo zote, alafu kesho tuanze kuwa upya, namrukia huyu huyu. Nataka niwaambie waelewe vizuri, yani kwa lugha rahisi, nataka niwasaidie kwa lugha rahisi. Ninamshukuru Mungu kwa sababu Mungu yuko kazini. Yote ambayo wanangu mnayasikia, msiende na mikumbo ya watu wanachoongea. Endelea kuamini katika ukweli ya kwamba tunachokwambia, mke wangu mimi ni mke ambaye mmeishi naye hapa kanisani, mnaelewa. Ni mke anajichanganya na nyinyi, hatengenezi distance between nyinyi na sisi. Same thing to me. Na hili ni darasa nililifanya kwake. Anaongea na nyinyi watu wote, anacheka na watu wote. Hivyo ndivyo huyu mwanamke alivyo. There is no way tutengeneze mazingira hapa ya kumwambia hapana, usiongeongee na watu, unajua. Natamani dunia ielewe leo kwa jinsi ambavyo namuelewa huyu msichana. Hebu tuchukue uchungaji tuuweke pembeni, tuchukue kanisa tuliweke pembeni. Yaani kwa mfano, si nimemuoa huyu dada, sio mchungaji, si, hakuna kanisa, alafu nimemkuta amepiga game na mtu ile face to face, namkamata kwanza wife, alafu nampima yule jamaa, namudu au simmudu. Haleluya, apewe sifa Yesu. Yaani kwamba tukiliamsha na mudu au simudu, lakini wife yuko mkononi. Nikiona hii ngoma siwezi kuzipanga, atanipasua. Unajua kuna yale maneno unarusha kwa ndani, tutaona wewe, lakini wife naondoka naye. Yaani sisi tumeoana mpaka kitutenganishe kifo. Hakuna story hapa katikati, hakuna mchawi, hakuna pepo, hakuna jini, hakuna cha kusambaratisha. Nataka nikwambie mabaya yoyote yanayokuja mbele yetu hatushindi kwa akili na uweza na nguvu zetu. Tunaye anayetupa kushinda. Ndiyo maana nina uhakika wa kubaki na mke wangu mpaka siku ya unyakuo au kifo kitutenganishe. Hakuna adui, pepo wala makata wala subiani litakaloharibu. Kama kuna ndoa ziliwahi kushindikana, ni hizo hizo ziliwahi kushindikana. Hii haikai kushindikana. Kwanza hata mkituangalia tunakaa kushindikana. Barikiwe wanangu. Ni lazima uwe sugu, yani uoe mke mzuri, utegemee unaachana achana naye tu. Ninakataa hiyo roho ya kuachana kwa jina la Yesu. Hii nashangaa. Tuone uoe haraka. Nioe nani? Saizi tena nimchukue raia tuanze kuzoeana saizi. Kaka mke wangu mzuri.
Watu wengi walikuwa wanatamani kusikia nini Masanja atakuja kukizungumza basi baada ya kurudi zake kutokea kule Marekani ambapo alikuwepo kwa ajili ya shughuli zake, na wakati mambo haya yote yanaendelea kutokea huku kuhusiana na katibu pamoja na mke wake, yeye wala hakuwepo nchini. Kwa hivyo siku ya jana ameweza kurejea nchini na vile vile kanisani kwake alikuwa anaendelea na mfungo wa siku 5 na jana ilikuwa ni siku ya pili. Kwa hiyo katika kuendeleza ibada na maombi akapata nafasi ya kuweza kuzungumza juu ya kile ambacho kimeweza kutokea, and of course kama ulivyosikia hapo anakuambia kwamba ni mpaka kifo kiwatenganishe. Comments zimekuwa nyingi, lakini nimejaribu kupitia baadhi na watu wengi wakiwa wana comment kwa kusema kwamba Masanja anajaribu sana kuficha uchungu wake, lakini deep down ni kwamba Masanja anaumia sana na kitu ambacho kimetokea. Yani hata tufanyeje, Masanja atabaki kuwa binadamu tu. Kama hili lililotokea lina ukweli, basi hata kama anajaribu kuficha kitu ambacho kimetokea ili kuweza kulinda brand, basi anafanya hivyo tu, lakini ukweli ni kwamba anaumia sana moyoni mwake.
Wengine wakaenda mbali zaidi na kusema kwamba wachungaji hawana ushirikiano na hawapendani kwa sababu Masanja ametangaza kwamba ana mfungo wa siku 5, lakini hakuna mchungaji wala hakuna mtu yoyote wa imani aliyerepost isipokuwa katika swala la hili swala la matatizo yaliyomkuta, kila mmoja amejaribu kurepost katika ukurasa wake wa mtandao ya kijamii, lakini maswala mengine watu wamekuwa wameyakaushia tu kimya, ambayo hayo ndio yamekuwa ya maana na msingi, lakini ya maswala ambayo si ya maana watu ndio wamekuwa wakiyareposti sana sana sana. Sasa kitendo hiki kimetafsiriwa kama ni roho mbaya kutoka kwa watu ambao wanafanya kazi ama wanafanya vitu vya aina moja, hasa hawa watu ambao wanafanya kazi ya Mungu. Kwa hiyo mambo yameendelea kuwa mengi kweli kweli mjini. Watu walidhani ama walitegemea Masanja akija atazungumza, na walijua tu kwamba atazungumza, lakini kile alichokizungumza ndicho watu ambacho hawakukitarajia kabisa kukisikia kutoka katika mdomo wa Masanja. Na wengine wakadhani labda huenda angekaa kimya kwa sababu issue ni nzito, yani ngoma ni nagwa kweli kweli. Yaani ukiangalia kabisa unaona kabisa unakosa namna ya kujitetea, unakosa namna ya kuchomoka hapo, na ndio maana Masanja anaonekana amekuwa ni jasiri sana kusimama mbele ya hadhara na kuweza kuzungumza aliyozungumza. Lakini pia tukiangalia sura ya mwanamke imejaa na majonzi ya hali ya juu. Yaani ukimwangalia tu vizuri utagundua kwamba mke wa Masanja yuko na hali mbaya sana sana, na anajikaza tu kusimama mbele za watu, smile na nini, lakini deep down mwenyewe anajua kitu ambacho kiko moyoni mwake kinavyomuumiza kweli kweli. Yote kwa yote, mimi binafsi ningependa kumpa pongezi kubwa sana Mr. Masanja kwa sababu ameonyesha wanaume wa hali ya juu. Ni wanaume wachache sana ambao wanaweza kusimama na kukutetea juu ya uovu uliofanya mbele za watu, na hata kama ataenda kukusemea ndani kwenu, nyumbani kwenu, lakini amekutetea mbele za watu. Ni wachache kiukweli. Angekuwa mwingine hapo tayari ameshaenda kufanya interview kivyake, ameshamuongelea vibaya mkewe. Tunayaona haya mambo kwa sababu mambo mengi yametokea katika mitandao, wasanii wamefanya hivi, wamefanya vile, mwisho wa siku inakuja kuibuka vita badala ya kukaa chini watu wakasolve, wanaenda kufanya Instagram ama mitandao ya kijamii kuwa ndio mahakama.
Unakuta kabisa
Lakini pia kwa utafiti wangu mdogo naona ndoa za makomedian zinadumu zaidi kuliko ndoa za wanamuziki na watu wa filamu. Ukiangalia ndoa ya Joti ilipigwa vita, ilipigwa mawe sana hapo awali, lakini mwisho wa siku imekuja kuwa ndoa ambayo imedumu, kwa sababu hata hivyo Joti ilianza kuishi na yule mwanamke, wakajuana, wakazoeana, hatimaye wakafunga ndoa na imedumu kweli kweli. Unajua bana, kufunga ndoa ni kitu kimoja na kudumu kwenye ndoa ni kitu kingine. Kuoa sio kazi, kazi kudumu kwenye hiyo ndoa. Lakini watu wa comedy naona wanajitahidi sana sana katika hili na ningependa kuwapa pongezi. Lakini Masanja ameonyesha pia ukomavu wa hali ya juu baada ya kupatwa na jaribu kubwa kiasi hiki, lakini ameonyesha namna ambayo ameweza kuvumilia, namna ambayo ameweza kulihandle hili swala, kwa sababu sio rahisi. Kuna watu wazima wenye busara zao pia huenda wangepatwa na jambo kama hili, wasingeweza kustahimili wala wasingeweza kuvumilia, lakini kijana mdogo kama Masanja ameweza kuonyesha ukomavu wake, na hapa ndio inatudhihirishia kwamba Masanja ana sifa na anastahili kabisa kuweza kuwa mchungaji na kuhudumia watu, jopo la watu, yani kuweza kuliongoza, kwa sababu yeye mwenyewe anaonekana na roho ya uongozi. Mimi sina la ziada, hakikisha unaendelea kubaki na sisi kwa kusubscribe channel yetu. Nikutakie tu wakati mwema. Bye bye.